Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وتسليماته عليه. إذا المرء لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. يقول الله جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخوة في الله، أحباب رسول الله محمد ابن عبد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته أيها الناس. Watukufu wa Kiislamu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba kama mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi linalotokana na uchamungu, basi mtu huyo hubadilika kuwa uchi hata kama akiwa ni mwenye kuvaa. Nafasi bora la mja mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala ni kule mtu kujipamba katika taa ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Wala hakuna thamani wala hakuna utukufu kwa yule ambaye mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala ni mwenye kufanya maasiya. Amma maudhuu khutubatina al-yawm unwanuha yaqul ar-risala min indillahi jalla fi ula. Ama maudhuu ya khutba yetu ya leo, unwani yake ni yenye kusema ujumbe, message kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala ala ibadihi, kuwaelekezea waja wake. Watukufu wa Kiislamu, innana al-yawma ar-risala, hakika si vingine hivi leo tuna ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, na huu ujumbe kila mmoja miongoni mwetu sisi anatakiwa atafakari.
Anatakiwa azingatie, anatakiwa aiulize nafsi yake kupitia huu ujumbe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliufanyia kazi namna gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Rum katika aya ya 21, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Miongoni mwa aya, miongoni mwa dalili za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kile kitendo cha kuumba kutoka katika nafsi zenu azwajan, kuwaumbia wake. Huu ni ujumbe, hili ni darsa ambalo tukiangalia hii aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utaiona nafsi yako iliegama katika sehemu gani. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Na miongoni mwa uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na miongoni mwa dalaili za uwepo utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kitendo cha sisi kuumbiwa wake. Tukiangalia asili ya mwanamke imetoka kutoka katika ubavu wa mwanamume ambaye si mwingine ni Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam. Lakini na lengo la kumleta kubwa, litaskunu ilaiha, ili wewe upate utulivu ni kupata kwa kupatikanaji kwa mwanamke, ndio utulivu unapatikana. Lakini biduni dhalika, kinyume na hivyo hautaweza kupatikana kwa utulivu. Hapa ndiko ambako wengi tulipofeli. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake anasema tunkahu almar'atu liarba'i khisal, huyu mwanamke uolewa kwa mambo manne, uolewa kwa moja miongoni mwa mambo manne. Mtume akasema lijamaliha, uzuri wake. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa maliha, mali yake aliyokuwa nayo huyu mwanamke pia vile vile uolewa. Jambo la tatu, wanasabiha, nasabu yake aliyokuwa nayo, koo yake anayetokea ni koo iliyokuwa nzuri. Lakini jambo la nne, Mtume akaja kusema wadiniha, dini yake ni kigezo cha yeye kuwa mke. Na ndiko hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama, bimaana aliweza kuchanganua, bimaana aliweza kuogelea katika namna alivyomjalia Allah subhanahu wa ta'ala. Fakhfadh bidhati dini talibat yadaka, mtafute mwanamke mwenye dini, mtafute mwanamke mwenye kumjua Allahu subhanahu wa ta'ala, huyu atakuwa na wewe bega kwa bega katika maisha yenu. Fakhfadh bidhati dini talibat yadaka. Na ndio Imamu Shafii karamallahu wajha katika kitabu chake cha Diwanu Imamu Shafii, miongoni mwa abiyati zilizokuwa katika hichi kitabu alikuwa ni mwenye kusema al-ummu madrasa, mama ni madrasa, mama ni chuo, mama ni shule. In ahadtaha hatta shayban tayyiban mubarakan fi, endapo ukimwandaa huyu mama, endapo huyu mama akawa na dini, basi hata hichi kinachokuja kutokea kinatokea katika masala ya dini. Swali, tuliangalia kigezo hicho wakati tunaoa wake zetu?
Au tuliangalia kigezo cha jamaliha, ule uzuri wake ulituchanganya? Au tuliangalia kigezo cha mali yake aliyokuwa nayo ilituchanganya? Na ndio huu mtihani ambao uliokuwepo katika watoto wetu. Sema namna utakavyoweza kusema, chukua kiboko na uweze kuchukua kiboko na kumchapa, lakini mtoto kana kwamba hajafanywa chochote. Tulikosea tokea mwanzo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, hatoweza kubadilisha yaliyokuwa kwenu mpaka muyabadilishe yaliyokuwa katika nafsi zenu. Wewe kama baba, miongoni mwa vitu ambavyo unavyovipenda kusimamisha katika nyumba yako ikiwemo ibada ya swala tano, lakini mke aswali vipi? Kitachokuja kitakuwa ni chenye kusimamisha ibada ya swala? Wewe mwenyewe unafunga, unatoa sadaka, unatoa zaka, lakini huyu aliyekuwa ndani hana maadili hayo. Utachokuja kukipata kinakuwa katika mazingira gani? Watukufu wa Kiislamu, tuangalie wapi ambako tumedondokea, tuangalie wapi tulipojikwaa, ili tupate kujirekebisha katika maisha yetu. Al-ummu madrasa, huyu mke, huyu mama ndiyo madrasa yenyewe. Huyu mama akiwa vizuri, ndiyo asakina itakuwepo katika nyumba yako. Wangapi wanaoa? Wangapi wanawake, lakini katika majumba yao hayana utulivu? Wangapi kazi zao wanamaliza saa 10 jioni? Wangapi kazi zao mpaka saa 10 jioni amemaliza, lakini nyumbani kwake hafiki kwa huo muda. Nyumba imekuwa ni chungu, nyumba imekuwa ni shubiri, haina utulivu wa aina yoyote. Asakina inapotea. Litaskunu ilaiha ila nisa, ili mupate kutulia kwa hao wakina mama. Tutapataje utulivu ikiwa hatujawaandaa? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, ili mupate kutulizana kwa hao wanawake kabla haijafikia kitengo cha mawadda. Huwezi ukapata mawadda illa takun fihi sakina, hauwezi ukapata utulivu ikiwa wewe hauwezi ukapata mawadda ikiwa hakuna utulivu katika nyumba yenyewe. Unatoka asubuhi unaenda kuitafuta riziki, lakini riziki hiyo hiyo ukirudi nyumbani, sio kwamba utatengewa chakula, sio kwamba utaandaliwa maji ya kuoga. Kila kitu wajifanyia wewe mwenyewe. Aina sakina, utulivu utapatikana sehemu gani? Mawadda yanapatikana siku za mwanzo ya ndoa, zile siku za mwanzo ambazo mtu anaingia katika ndoa ndiyo mawadda yanapatikana. Zile siku za mwanzo, chochote utachokipanda kwa mwanamke ni lazima kitakuwa ni chenye kuzaa vizuri, zile siku za kwanza. Na kadri ya siku zinavyokwenda ndiyo mahaba yanashuka kutoka 100% mpaka 50%. Watukufu wa Kiislamu, na kuna wengine ndoa zao zinaning'inia. Kwa sababu gani? Dini haipo. Cha kwanza ni kumwandaa mama. Mama akaandalika akawa vizuri, basi hata hiki kinachokuja kutoka kitakuwa ni kizuri. Wanawachuoni wanatuambia kile kipindi ambacho mwanamama anakuwa ni mjamzito, akawa ni mwenye kupendelea kusikiliza Qur'ani, akawa ni mwenye kupendelea kusikiliza mawaidha, Akawa ni mwenye kupendelea kuleta adhkari, kusoma Qur'ani, anakirithisha mpaka kilichokuwa tumboni mwake kinatoka kuwa ni kizuri. Sisi wake zetu wakiwa katika hiyo hali, ni vitu gani wanaovipenda? Ni mtihani. Kinachokuja kutoka baada ya hapo ni mtihani. Hata ukimpeleka kwa shekhe, naomba shekhe umtolee adhana, naomba shekhe umsomee dua, hakiwezi kubadilika, tayari alishaathirika toka yuko tumboni mwa mwenyewe. Al-ummu madrasa hata fi radhain, mpaka wakati anavyonyonyesha. Wangapi tumewafundisha wake zetu? Wangapi tumewaelekeza wake zetu? Wangapi tumewanyosha wake zetu kipindi kile wananyonyesha wawe wanasoma Qur'ani? Wangapi tumefanya hivyo? Waarabu wanasema al-irqu dasas, maji yanafata mkondo na wala mkondo haufati maji. Maji yenyewe ndiyo yanafata ule mkondo, na mkondo si mwingine, ni huyu mama mwenyewe. Aliishi katika mazingira gani wakati ni mjamzito, na wakati anamnyonyesha mtoto wake alikuwa akipenda kusema kitu gani? Mwisho wa siku, wazazi leo hii ndio tumekuwa tunawalaani watoto wetu. Kosa dogo tunawalani, na ile tunavyowalani, innama amruhu, Allah sema katika Yasini, idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, utakuwa fulani, atakuja kuwa hivyo hivyo yule mtoto. Maneno hayaendi kombo. Sasa unamkuta mama au baba anayazungumza hayo maneno pasi na kujua, mwisho wa siku linakuja kuwa kile ambacho ulichokuwa kufanya. Al-ummu madrasa. Kama ikiwa sisi twajipendelea, tunapenda kusimamisha ibada ya sala, basi na wewe pia vile vile unahitajika ahli wako asimamishe ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, ili ndio utakuja kupata utulivu. Ukarudi kazini, tayari mtoto ameshafundishwa Suratul Fatiha, aijua tayari mtoto aijua dua ya kuingia chooni na kutoka chooni. Aliyemfundisha ni nani? Ni mama yake. Lakini kama ikiwa hawa akina mama hatujawaandaa, ndugu zanguni, hata kitachokuja kutokea pia vile vile kitakuwa hakiko katika mazingira mazuri. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah akaja kutuambia, na tumejalia kwenu nyinyi, tumefanya kwenu nyinyi mawadda, mapenzi, wa rahma, na kuoneana hurma. Ndoa sasa hivi hazina mapenzi, hazina hurma, kuhurumiana hakuna, ndiko ambako palipofikiwa. Lakini kosa tukumbuke tulilifanya ile siku ya kwanza tulivyooa, pale ndio kwenye kosa. Zile siku za mwanzo ambazo tunajiitia eti tunakwenda honeymoon, zile siku zile ndio zilikuwa siku za kuzitumia vizuri kwa ajili ya kuitengeneza nyumba yako. Ukiziacha, na kama uliziacha ulikuwa ni mwenye kuogelea katika dunia, zile siku hazirudi. Zile siku zilikuwa ni adimu, zile siku zilikuwa ni adhimu, zile siku kila mmoja miongoni mwenu wawili anamuona mwenzake wa thamani, zile siku. Lakini kama hujazitumia zile siku, ndugu yangu, umepata hasara na umekuwa humo ndani ya mtihani. Zile siku chochote utachomwambia anakusikiliza. Zile siku hata kama urudi saa 8 ya usiku atakusubiria mule chakula wote. Sasa hivi hilo lipo?
Mwisho wa siku unaambiwa kila kitu kipo katika meza, nimeshakuandalia pale, utajua wewe mwenyewe, na vyombo utoe wewe mwenyewe. Na hapo ndiko tulipofika, ndugu zanguni. Asakina haipo, ni ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba.